Mashabiki wamemsifia nyota wa klabu ya soka ya Liverpool Sadio Mane kwa kutumia simu ya iPhone ambayo kioo chake kimevunjika licha kuwa na uwezo wa kununua simu ya gharama yoyote itakayo. Mchezaji huyo raia wa Senegal aliyeishika vyema dini yake ya Kiislamu hulipwa pound 150,000 kila wiki, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 450. Mshahara wa Mane kwa mwaka ni takriban pound milioni 7.8, nyuma ya nyota wenzake wa klabu ya Liverpool Mohamed Salah, Virgil van Dijk na Roberto Firmino wanaoongoza kwa kulipwa zaidi. Alhamisi iliyopita mchezaji huyo alionekana akiwa ameishika simu hiyo na picha yake kuzua mjadala mkubwa mtandaoni. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 amewahi kudai kuwa kukulia kwenye maisha ya dhiki kumempa uelewa mkubwa kuhusu utajiri na jinsi anavyotaka kuutumia. Kwa nini nitake Ferrari 10, saa 20 za almasi au ndege 2? Vitu hivi vitanifanyia nini mimi na ulimwengu, alisema. Nilikuwa na njaa, ilibidi nifanye kazi uwanjani. Nimenusurika vipindi vigumu, nimecheza football peku, sikuwa na elimu na vitu vingi, lakini leo kwa kile ninachokipata kupitia football naweza kuwasaidia watu wangu. Aliongeza, ninajenga shule, tunatoa nguo, viatu, chakula kwa watu waliopo kwenye umaskini mkubwa. Kwa kuongeza, natoa euro 70 kwa mwezi kwa watu wote kwenye mkoa wa maskini zaidi Senegal, ambazo zinasaidia uchumi wa familia zao. Sihitaji kuonesha magari ya kifahari, nyumba za kifahari, safari au hata ndege. Napenda watu wangu wapokee kidogo ya kile maisha yamenipa. Mwisho wa kumnukuu Mane. Kwa hiyo hii ni picha ambayo imesambaa mtandaoni na watu wanakuwa na mtazamo tofauti wengi, lakini kwa sababu wanajua kwamba jamaa pesa anayo na wanajua anachokifanya. Unajua, ingekuwa hajulikani anachokifanya basi watu wangeanza kuponda kwamba huyu jamaa pesa anaitumia wapi, lakini pesa yake nyingi anaipeleka kwa maskini nchini kwao Senegal, na anawasaidia kweli kweli kwao, kama ambavyo amesema, anajenga shule, anafanyaje. Alafu ni mtu yuko very humble, ni mtu ambaye anamaliza kucheza game alafu anaenda kusafisha msikiti. Yani ni mtu wa aina hiyo. Lakini ndio hivyo, ameridhika kwamba pesa na utajiri sio kitu kama hauwezi kusaidia watu wenye shida. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.